Mtu akijiachia kwenye maasi, mwisho kabisa kitakachomtokea atayazoea yale maovu. Akianza atafanya madhambi leo, roho inauma, fanya haya bwana, lakini hayatakiwi. Siku ya pili akarudia, ule uoga unaanza kupotea. Siku ya tatu ameshazoea. Baada ya hapo hatakuwa anahisi kama anafanya dhambi, atahisi ni kawaida. Mwisho atakuwa anayafanya waziwazi. Mtu akishaanza mfano kunywa pombe, atakunywa siku nafsi itaona, kunywa pombe bwana, ushawishi gani wa kipuzi hivi mpaka nimekunywa. Akinywa tena, basi ule uoga wa jana hauna maana. Akiendelea, mwisho mtamuona anayumba mtaani. Mwisho atawaambia, wewe bwana, namwagilia moyo. Anaitetea hapa, namwagilia moyo tu, kuna kinywaji kizuri kama hiki, atatetea hivi. Na hapo atakapofikia mwisho atajitenga na watu wema. Kama alikuwa na swali, akiwaona wale wanaoswali wanakuja, anawakwepa, na atapata marafiki wengine ambao wanamsapoti kwenye uovu wake.